Kwanza mimi nitumie tu kauli kwamba mama yake Feisal ndo mama yetu sisi, au sio bwana eh? Yule ni mama yetu, na mimi nikishasikia huyu ni mama yako hata akiwa mdogo eh? Basi mimi naheshimu kuhusiana na hilo swala na nitamheshimu sana huyo mtu au nitamheshimu sana huyo mama. Nikirudi kwa mama yake Feisal, mama kuna busara kidogo alitakiwa kuitumia, lakini pia wenye makosa zaidi ni nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi makosa yenu makubwa ni kwamba mnahitaji trending, mnahitaji mtakachoweza kukihoji basi kiweze kutembea mtandaoni huko kwamba leo hawa ndio wamekuwa wa kwanza kumhoji mama yake Feisal. Wengine hawajuani na habari za mitandao ya kijamii, hawajui chochote. Matokeo yake mnaenda kumfanya mama yake Feisal anaenda kuongea maneno ambayo hayakuwa yakistahili wala hayakuwa yakihitajika azungumze mbele ya mitandao. Yale maneno mama angeweza kwenda kuzungumza, angekaa meza moja na Gharib, angekaa meza moja labda na nani Gharib na nani na Hersi na uongozi wa Yanga kwa ujumla, wangeweza wakaenda wakakaa naye, akaenda akawaambia tu kwamba jamani, mimi nasema tu kama imetokea mwanangu labda ndo ana makosa, basi naomba asamehewe, lakini hiyo iwe privacy, wao wenyewe wako ndani, sio kwenye media tuongelee masuala ya Yanga kufungwa, Yanga kushinda, Simba kufungwa, Simba kushinda. Hivyo ndo tunatakiwa tuongelee, lakini unapozungumzia vitu sensitive, mama hakutakiwa kwenda kuvizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo waandishi wa habari kwenye hili mmekosea kidogo. Najua mnatafuta pesa kwa sababu ya kwamba mkishamhoji mama Feisal, mkishatia YouTube, watu watakuwa wanatazama, watu watakuwa wanaangalia, lakini pana makosa ambayo yanafanyika. Msimfuate namna hiyo, kwa sababu mama anaenda kuzungumza, mwisho wa siku shauri la Feisal halipo kwenye midomo ya watu wala halina huruma ya watu, lina sheria. Tukizungumzia sheria, manake Feisal atakuja kuonekana na makosa, na kama Feisal yeye atawaona kwamba hawa wana makosa, basi kuwe na utaratibu ambao wa kufanya na sio mitandaoni. Feisal aende wafate sheria, wazungumze. Kama kuna jambo hili limetupiliwa mbali, mama Feisal sasa bado nafasi anayo, arudi akakae na viongozi wa Yanga wazungumze. Bwana mwanangu mimi kama amekosea namuombea radhi mimi, na kama mimi niliteleza sehemu yote namuombea radhi. Lakini hata kama sio Feisal amekosea, labda Yanga ndio imemkosea, basi sisi, mimi na familia ya Feisal tunamsamehe. Nafikiri mama angeweza kutumia busara ya namna hii, ingekuwa bora zaidi. Nasema tu labda aliteleza na tumsamehe kiukweli.